Kwa sababu tumepata habari kwamba mji wa Goma umedhibitika kota fulani na huyo adui. Unatupa tumaini gani, kamanda?
Hiyo adui ameingia ku mji wa Goma, mais adui akamate mji wa Goma. Kuna kata fulani fulani, il y a quelques quartiers kwenye iko anatrimballer, mais sinon les VDP et les FARDC mpaka sai wanasimama imara na tunapigana vizuri ndani ya ville ya Goma, tuko tunapigana na mpaka sasa le VDP, les FARDC wanasimama na tunapiga, na nikiwaza watu wote wanaona même kumitandao ya kijamii mko naona, isipokuwa watu fulani fulani ambao wanajitapa, tunakamata fasi fulani, tunakamata fasi fulani, parce que Goma hatutaweza kuchunga njia zote, il peut déboucher quelques routes, mais sinon mpaka sasa hivi tuko tunasema hapa tuko Mgoma na jeshi ya FARDC iko Mgoma na wazalendo wako Mgoma. Kwanza mimi nashukuru wazalendo sana ambao wamejituma na wanadhibiti mji wa Goma mpaka sasa.
Kamanda, unaweza kujifahamisha?
Ndio, mimi ninaitika kujina ya Guido Shimiray Mwisa Kabi Kabarondo, niko commandant du mouvement Nduma pour la défense du Congo rénové, NDC rénové, na je suis niko tena pia coordo wa Réseau des patriotes résistants congolais. En plus niko commandant de VDP, les volontaires pour la défense de la patrie.
Asante. Tangu mulipoanza kupigana na huyu adui, kwa leo imefanya miaka.
Asante sana. Huyu adui depuis agression za kutoka Rwanda na M23 kuingia Mkongo, tumepigana nao na nous sommes en train de barrer la route, tuko nazuia huyu adui asiingie, na kama tuko tunamzuia juu ni agression natoka Rwanda kuingia mwinchi yetu. Mpaka sasa walisema M23 ilisema kama itakamata Kongo mu 3 mois, mais sasa muangalie tunakuwa kumiaka na zaidi. Ni kusema kama les volontaires pour la défense de la patrie, les FARDC, biko na nguvu, na nguvu inatokana na président de la République. C'est pourquoi ni kusema kama Banyarwanda, RDF haikuwa Wanyarwanda wote. RDF yenye ambayo inatumiwa na Kagame haitaweza kumiliki kijamhuri ya kidemokrasia ya Kongo.
Tumaini gani unaweza kutuambia? Kwa sababu tumepata habari kwamba mji wa Goma umedhibitika kota fulani na huyo adui. Unatupa tumaini gani, kamanda?
Hiyo adui ameingia ku mji wa Goma, mais adui akamate mji wa Goma. Kuna kata fulani fulani, il y a quelques quartiers kwenye iko anatrimballer, mais sinon les VDP et les FARDC mpaka sai wanasimama imara na tunapigana vizuri ndani ya ville ya Goma, tuko tunapigana na mpaka sasa le VDP, les FARDC wanasimama na tunapiga, na nikiwaza watu wote wanaona même kumitandao ya kijamii mko naona, isipokuwa watu fulani fulani ambao wanajitapa, tunakamata fasi fulani, tunakamata fasi fulani, parce que Goma hatutaweza kuchunga njia zote, il peut déboucher quelques routes, mais sinon mpaka sasa hivi tuko tunasema hapa tuko Mgoma na jeshi ya FARDC iko Mgoma na wazalendo wako Mgoma. Kwanza mimi nashukuru wazalendo sana ambao wamejituma na wanadhibiti mji wa Goma mpaka sasa, na FARDC yenye ingaliki inapatia wazalendo nguvu, na ayo ingaliki na soutenir wazalendo na ingaliki ina soutenir population congolaise na kuchunga mipaka ya nchi yao na kuchunga mipaka ya nchi yetu, sawa vile mimi napasha weza kusema na mipaka ya nchi yetu yote wanaichunga. Ni kusema kama FARDC yetu ina nguvu na wazalendo wana nguvu.
Asante kamanda. Ujumbe gani unayo kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri wa Kidemokrasia ya Kongo, kwa government yetu ya Kongo, kwa FARDC yetu, pia kwa wazalendo na kwa taifa la Kongo nzima?
Ujumbe ambao unanielezea juu ya président de la République enye ninapasha omba kwa président de la République, sawa vile alitoka kusema.
Nikisema mwanaume anageukaka mkitanda, ame ageuka kumasemi. Nikisema kama président de la République il est déterminé kusema hata négocier na agresseur, hata négocier na Rwanda. Na kama sai tunajipatia nguvu na tunajitoa kwa juhudi na shujaa, hata kwa bei ya damu yetu juu ya kupigania raia na mipaka yetu ya nchi. Nikisema kama président de la République anasema hata négocier na agresseur. Na c'est pourquoi nimependelea kusema yenye ninaomba kwa rais wa nchi ni kusema kauli yake amesema imetupatia nguvu, inapatia raia nguvu. Na wakati anasema niko nakutana raia inatikisika, wakati amesema kama hata négocier na agresseur na hata négocier na Rwanda, sawa vile nani Paul Kagame, hata négocier naye na government yake, isipokuwa kama wanataka kurudia kwao watarudia, parce que si hatuna vita na Rwanda, mais isipokuwa bale wanatoka Rwanda kukuya kwetu tunapasha kuwapiga na kuwatosha nje. Message nimependelea kusema juu ya FARDC. FARDC nawafurahia sana parce que ils sont des militaires bien déterminés d'ailleurs, na ni watu wenye wamejitoa kwa juhudi na ushujaa hata kwa bei ya damu. Yani kusema walikamata kwa bendera kweli, ni kusema bendera yetu ya nchi ingaliki inapepea. FARDC eloko ya makasi. Ni kusema kwa muda huyu ninatumainia kama jeshi letu la taifa lina kazi, lina nguvu na litafanya kazi na mpaka tutagomboa Goma. Na VDP ni kusema wangaliki wanashikamana na jeshi letu la taifa kwa mpaka saa hii. D'ailleurs mimi na remercier watu yote wenye biko saa Mgoma, parce que VDP yote ko Mgoma, bote walikuwa Sake, bote biko Mgoma na vita ingaliki, nous sommes au début du commencement, tungaliki kumwanzo, tungaliki kumwanzo.
Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Hawa ni wazalendo wa territoire ya Kalehe, Bunyakiri, wakiongozwa na Général Mungoro Matafali, président du mouvement FPDPS, wanaingia Kalehe kupiganisha kabisa huyu adui M23 ambao ametatiza nchi ya Kongo. Asante, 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 asante viongozi, asante kabisa.
Kabisa, tuko tayari. Tuko tayari.
Ndio tumemtazama kabisa.
Tutakufia Kongo yetu.
Asante sana wa vijana, pole sana wa vijana, wa vijana.
Dada kidogo.
Komanda brigade ule amepita. Asante na vikosi na vikosi, hakikisha kabisa tumewatazama hawa wa vijana. Ni groupe ya Général Mungoro akiwa président wa mouvement FPDPS, Force Populaire pour la Défense du Peuple Congolais. Asante sana wa vijana, wameenda vitani wakienda hakikisha kabisa M23 vala, na muwewatazama wote wote kabisa, wote kabisa, wametembea wamepiganisha kabisa. Asante wa vijana, asante wa vijana, Mungu awalinde kabisa. Mimi najua hawa wa vijana ni wapambanaji kabisa. Asante wa vijana, asante kabisa. Nimeona wamepiga hatua moja kwa moja, moja kwa moja kabisa. Na sauti ambao mumesikia ni sauti ya Aimable Mukika, deuxième coordonnateur territorial ya Wazalendo humu territoire ya Kalehe. Asante sana, asante sana, asante sana. Okay, asante, merci, merci.